Naitwa Namoto Yusuf Namoto, ni mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Tumewaiteni hapa ndugu wanahabari leo, tunayo machache ya kuwafikisha kwa jamii, lakini ambacho kikubwa zaidi tunazungumzia kuhusu changamoto ya panyarodi hususan katika taifa, lakini pia katika jiji letu la Dar es Salaam. Sisi kama wajasiriamali wadogo tumekuwa ni sehemu ya wahanga wa matukio haya ya panyarodi, kwa sababu kwa muundo wa shughuli zetu tunaamka alfajiri sana kwenda kutafuta bidhaa mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziuza kwenye masoko mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo katika kudamka mapema tumekuwa tukikutana na haya makundi ya wahalifu ambayo maarufu kama panya road. Wamewaathiri na kuwaumiza baadhi ya wanachama wetu katika maeneo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, sisi kama machinga tumetapakaa katika jiji lote. Kwa hiyo wanachama wetu, wadau wetu machinga wamekuwa wakishambuliwa katika hayo maeneo. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kulishukuru na kulipongeza sana jeshi la polisi kwa hatua ambazo wamezichukua, hatua za haraka kuweza kuweka taratibu na mbinu mbalimbali za kukabiliana na makundi ya hawa vijana.
Kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania. Mimi kwenye hii ishu ya panyarodi nitazungumzia fursa. Vijana wetu lakini na wale vijana ambao wanahangaika na kuharibu maisha ya watu, lakini pengine kuwajeruhi na kuwapa hasara, hasa sisi wa machinga ambao tunafanya biashara zetu nchi nzima maeneo tofauti tofauti, tumepata athari kubwa juu ya jambo hili. Fursa zipo. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan ameleta fursa kwa wamachinga. Wamachinga wanakopa, wamachinga wanakopesheka, lakini Mheshimiwa Rais ametupa wizara maalum ambayo inaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum. Hawa watu wametuletea fursa. Kwa hiyo tuwaombe jamii na vijana wetu hawa ambao wanafanya uhalifu wasisingizie uhalifu kwa maana hawana ajira. Sisi wamachinga kwa mfano kama mkoa wa Dar es Salaam na maeneo kwenye miji yote ya nchi nzima, Mwanza, Mbeya, Arusha, tuna ofisi zetu wamachinga ambazo tunasajili wamachinga, lakini tunawapa fursa waje tuwape elimu. Kwa mfano wakati tumepata uhuru wa kufanya biashara 2017, sisi Kariakoo ambalo ndo area ya kufanyia biashara kwenye taifa letu tuliita vibaka na wezi mbalimbali kuwapa elimu. Na leo Kariakoo ni mfano, unaweza ukapita ukafanya shughuli zako, hakuna wizi, umepungua, hatuwezi kumaliza wote. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzetu hawa ambao wanafanya uhalifu kwa kisingizio cha ajira, umachinga ni ajira. Sisi tunatafuta riziki zetu za kupata 200, 300, riziki halali ambazo pia serikali imetuhalalisha kupata hizo riziki. Kwa hiyo ya kwetu sisi kama viongozi wa kitaifa wa Machinga Tanzania, tunawaomba vijana wetu waje wajisajili kwenye vyama vyetu ili tuwafundishe ujasiriamali. Hata kwenye jengo hili la Machinga Complex watu wanafundishwa ujasiriamali. Kwa hiyo tuache zile bla bla kwamba eti hakuna ajira ndio maana tunafanya uhalifu. Hapana, njoni tuwafundishe ujasiriamali ili vijana wetu wafanye kazi zilizo halali. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla pamoja na wasaidizi wake. Wamefanya kazi kubwa sana, na ndio maana tunaona leo Dar es Salaam kidogo kuna utulivu kwa ajili ya panyarodi. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa Watanzania, waje wa machinga, waje au wanaojifanya panyarodi, tuwafundishe, tuwape elimu ili wawe wajasiriamali wadogo wadogo, ili wawe watu wema.
Panya Road imekuwa ni janga kwetu sisi wa machinga kwa sababu sisi ni watu ambao tumeongonga mitaji mpaka kufikia hapa tulipo sasa. Kwa hiyo amani imekuwa ni ndogo sana upande wetu, ikiwa sio wa machinga na Watanzania kwa ujumla. Sasa basi, nikiwa kama mwenyekiti wa wafanyabiashara wilaya ya Ilala, sisi kama wafanyabiashara tumejipanga kwa sababu katika masoko yote katika wilaya zote za Dar es Salaam tuna mfumo wa kuwatambua wafanyabiashara wote, maana tuna kazi data yetu ambayo tumeianzisha. Hiyo inaweza katambua wafanyabiashara wote, tunatambuana. Kwa hiyo hata ule uingiaji wa panya road kuja kujichanganya katika mazingira yetu ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunawaambia serikali wajue hilo, hawa watu hawezi kuingia kwetu katika miji hii ya kuweza kujichanganya na sisi. Pia tuna wasiwasi sasa kama ni wao panya road wanapita katika majumba huko, lakini tunaona sasa inaweza kufikia hatua wakawa wanaingia masokoni ambako sisi tunafanya biashara zetu. Kwa hiyo sisi tunaipongeza serikali, pia jeshi la polisi na upande wa wilaya Ilala nampongeza sana mkuu wetu wa wilaya Ludigija, anapambana kadri ya uwezo wake, tunaona kazi yake. Pia jeshi la polisi tunaona kazi zao. Kwa hiyo sasa sisi kama wafanyabiashara na viongozi tunakemea Swala zima la panyarodi na hususan hawa wanasiasa. Wanasiasa wamekuwa ni watu ambao wanatuisha nyuma sana. Kazi nzuri inafanywa na jeshi la polisi, lakini wao wanakuja sasa wanazungumza vitu ambavyo sio, na kama ni hii imeshakuwa ni janga upande wetu. Kwa hiyo panyarodi si ni mtu akuweza kuachiwa, kwa sababu ishakuwa tishio, watu wanadhulumiwa, wanaumizwa, wanauliwa. Kwa hiyo nimekuwa ni hatari sana upande wetu sisi wafanya biashara. Kwa hiyo kwa kusema hayo, sisi tunaungana na serikali katika kupiga vita zoezi zima la panyarodi.
Malizia hiyo.
Asanteni.
Jambo la kwanza, tunashukuru serikali yetu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na ndugu yetu Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuweza kusimamia zoezi vizuri, zoezi letu la panyarodi au kuwaondoa vijana ambao wanajiita panyarodi. Lakini baada hili zoezi linapofanyika, kuna changamoto ambayo imejitokeza. Leo hii watu wa vyama vya upinzani imekuwa ni fursa kwao kulizungumzia hili, lakini yote kwa niaba ya kuichafua serikali yetu, ionekane serikali haifanyi vitu sahihi kwa niaba ya kulisimamia swala la panyarodi. Lakini sisi kama viongozi wa machinga, kwa sababu tunaamini ndio tunakutana na changamoto nyingi kupitia watu panyarodi, kwa sababu sisi ndio tunaamka muda wa saa 11, tunafika nyumbani mida ya saa 5, saa 6, kwa maana tunakutana na hizi changamoto. Sasa tunawaomba wale vijana wenzetu ambao wanajitambulisha kama ni panyarodi, ajira ziko nyingi sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Leo hii mama ameidhinisha kundi la wamachinga Tanzania. Leo hii mama amepitisha bajeti ya bilioni 45 kwa niaba ya kuwasaidia wamachinga, na tukapewa katika wamachinga hao yule mfanyabiashara ambao atahitaji hata kwenye kwenda kwenye kilimo, kuna pesa kwa niaba ya watu wa vilimo. Kwa maana tunaomba vijana wenzetu ambao wanakaa uswahilini wanasema leo ajira haipo ndani ya nchi yetu. Ikiwa mama ametoa pesa kwenye kilimo, ikiwa mama ametoa pesa kwenye machinga, waje kwenye masuala yetu ya kimachinga, wajiunge kwenye machinga. Wakishajiunga kwenye machinga watapata mikopo. Leo kuna NMB inatoa mikopo, kuna Maendeleo Benki inatoa mikopo, na baadhi ya benki zingine zimejitokeza nyingi tu zinatoa mikopo kwa niaba ya kuwawezesha machinga. Na mikopo hii inatoa haina riba kubwa, mikopo hii haina dhamana, dhamana yake pale sehemu unapofanyia biashara. Hivi vitu ilikuwa toka miaka mingi hatujaweza kuvipata sisi wa machinga, lakini kwa uwezo wa Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu ni mama yetu, ni mlezi, anajua changamoto za vijana wake, ameturahisishia mpaka kwenye mifumo ya kibenki ili tuweze kupata mikopo bila kuwa na riba kupitia zile benki. Kwa maana tunawaomba hao vijana wanaosema hawajasoma, ili kundi la wamachinga asilimia 90 kundi la wamachinga tuko humu ndani, watu hawajasoma. Mtu amefeli darasa la 7, mtu amesoma mpaka darasa la 4, ana kazi ya kufanya, anakuja kwenye umachinga. Na tunawaomba hao wanaokaa uswahilini waje kwenye mazingira ya kimachinga huku. Safari hii machinga imetambulika, machinga ina fursa, kuna mikopo inatolewa machinga, kuna mambo mengi. Ukihitaji kulima machinga unapata kulima. Kwa maana tunaomba sana vijana wenzetu, tunaomba serikali yetu, tunamuomba mkuu wa mkoa, tunamuomba Kamanda Sirro, Kamanda Wambura, AGP Wambura, hili jambo wasilinyamazie, kwa sababu leo hii wameshaanza kutembea kwenye majumba. Ipo siku hawa watu sasa watakuja kwenye masoko. Lisipodhibitiwa hili swala litakuwa ni swala gumu au litakuwa ni matatizo ndani ya nchi yetu, kwa sababu tushaona kuna baadhi ya watu wa vyama vya upinzani hawaipendi nchi yetu. Imeshakuwa ajenda kwenye taarifa zao wa kutolea hili jambo limekuwa ajenda kwao. Kwa maana tunaiomba serikali, tunaomba viongozi wote wa serikali kuu, tunamwomba Mheshimiwa Rais, hili jambo wasipolisimamia vizuri, hili jambo litaweza kuwaathiri Watanzania wengi, kwa sababu kama wameshaanza kuingia kwenye majumba, siku watakuja kwenye masoko, itakuwa ni hatari kwenye maeneo yetu tunaofanyia biashara. Kwa maana kwa kusema waandishi wa habari, nawashukuru na naomba viongozi wote basi tujitokeze kwa wingi kuweza kulisimamia hili. Asanteni sana.